Ebu Wakenya wenzanguni niwaulize, sababu hii kitu imetrend sana siku hizi. Ebu niambieni, kati ya wamama na wababa, nani anatoaga ile mnyambo kubwa, nono, refu na inanuka vibaya? Mnajua kwa nini nawauliza hivyo? He, juzi majirani yangu wametuamsha saa 8 usiku. Mama analalamika, anaambia mzee, nimefika mwisho, umenisumbua kutosha. Akasema kulala mtu hawezi lala, unaachilia munyambo tu anyhow and anywhere, eh? Mpaka mimi hiyo harufu ya hiyo munyambo yako nasikia kama inaweza nimaliza. Mama akasema kwa kila dakika 3 usiku mzima lazima unyambe, na nimekuwa nikikwambia ukisikia kunyamba unainua blanketi, unatoa matako nje, unanyamba. Hiyo mnyambo ikiisha, unarudisha matako kwa blanketi ndani, na usikiagi na vile mnyambo yako inanukaga kama samaki ameoza. Mimi nimefika mwisho, siwezi kuvumilia kukaa na wewe tena. Mama akasema kila usiku lazima tulale kama tumefungua dirisha, lazima tufungue milango. Hiyo harufu ya mnyambo yako inaendaga mpaka kwa watoto kuwasumbua, hata wao hawalali. Mzee akamwambia mama, si turudi kwa nyumba, angalau tuongee kidogo tusikizane. Mama akasema siwezi, niende nikalale na wewe kwa hiyo room, alafu anze kunyamba tena, na sio mara ya kwanza kukuambia usinyambe. Naye mzee akamuuliza mama, we ujamagi? Akasema mimi hata kama nanyambaga sio hivyo kama wewe. Mzee akamwambia sio unanyambaga kama inanuka kama omena. Acha nikuambie, walipelekana mbio, ikafika mahali mzee akaambia mama, uko na hakika umechoka kukaa na mimi? Hey! Sawa, ningoje hapo narudi saa hii. Sima, mzee akaingia kwa nyumba dakika 5 hivi akarudi na bags tatu zimejaa maguo. Akaambia mama, kwa sababu umechoka kuishi na mimi na vile na nyaba, basi tafuta mzee mwingine. Mzee akaelekea na mabagi zake, mimi nikamfuata na macho. Saa hiyo wamama wote majirani walikuwa wamesimama nje, watoto na wazee wanawasikiza, wanawachungulia. Mimi nikafuata mzee mpaka hey, mimi nikastuka, nikaona mzee anaenda kufungua Prado V8. Yaani mzee anaendesha gari ya V8 ndio unapigia kelele, unamhaibisha kwa majirani wote ati ananyamba, ananyamba vibaya, ananyamba samaki sijui ya hey. Nikaona mzee amefungua gari akaweka suitcase zake zote kwa gari, akaingia pale mbele. Kabla ya kugurumisha, nikaona mama amekimbia, akaenda akamwambia baba nani, pole sana, kuja kidogo tuongee, ni kama nimekosea. Mzee akamwambia hapana, wewe enda tafuta wanaume ambao hawanyamagi, wacha mimi niende za, si umechoka na mimi. Mzee akagurumisha gari akaenda. Mama akaachwa hapo akijikuna kichwa. Wamama wengine wakamuita, wakamuuliza mama nani, yaani unaweza bomoa nyumba yako na ndoa yako sababu ya mzee kunyamba? Wewe unyambagi, eh? I wish kama umengejua ile sisi tunavumilia. Mzee wangu kwanza anatokaga kwa nyumba, anaenda kazi akiwa msafi, nguo ni safi, akirudi nguo nyumba vile inakaa, it's terrible, terrible. Lakini kwa sababu umeamua kuvuja ndoa yako, utavumilia, utaona cha mtema kuni. Tafuta mwanaume ambaye hanyambagi, lakini hutampata. Mama alianza kulia machozi.